So hizo umeachia ngoma mpya, Shem Lake.
Yeah.
Shem Lake, unazungumzia jamaa watatu ambao wanatamani demu wa mshikaji, brother na nani.
Yeah,
Nataka tuanze na idea hii, ni katika kuandika tu ama ni kitu ambacho kimewahi kukutokea katika maisha ya kawaida?
Shem Lake ni naweza nikasema ni vitu ambavyo vipo hasa kwa sisi vijana, unajua. Nilikaa baada ya Kidawa nikaona nije katika style ya kuwaburudisha sana watu, yani ngoja kuna nyimbo ambazo ninazo, nilihisi si wakati sahihi kwa sasa na kutokana na vitu ambavyo vinaendelea nchini kwetu, mambo ya uchaguzi na nini. So niliona nije na kitu watu waburudike, unajua, yani usiwalete tena watu waanze kudiscuss vitu wakati bado kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo nika imagine nikaona kuna mitikasi ambayo inaendelea watu kuwatamani mashemeji zao, na ni vitu ambavyo vipo. Unaweza ukaenda na shemeji yako, yani unaweza ukawa na girlfriend wako ukaenda sehemu ukawa na washikaji zako hata watano. Katika washikaji watano ambao yule demu wako anaweza akawasalimia, ni vigumu asikutane na wawili au mmoja akamuonyeshea tu attitude za kama amemzimia hivi, yani ipo yani, unajua.
Au si?
Yeah, kwa niliona nije na kakitu kama hako ambako kapo na watu mara nyingi hawapendi kuongelea. Kwa sisi tumejivika ushemeji njaa, mimi FA na Jina, kwani tunamtaka shemeji yetu, ila imefika kipindi haiwezekani kuwa naye wala kumla, basi tumsifie tu kwamba Shem bwana, Mungu kakubariki na ya ni mkali tunaelewa, na jamaa kwa kuwa tunamheshimu acha ajue tu, ila ndo huko hivyo.
Mkali. Au si?
Yeah.
Of course ni kweli hiyo inakuta watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
So kumchukua FA na kumchukua G Nako ilikuwa ni wazo ambalo ulikuwa nalo wakati unaandika ama ilikuja kutokea baadaye?
Yeah. Yeah, wakati mwanzoni wakati tunaanza kucompose beat kwa Nahreel, G Nako alikuja. So wakati beat ilikuwa ishafika katikati, G Nako ana muziki jamaa yule. Akaweka melody ya chorus. Lakini ilikuwa wazo la kufanya naye moja kwa moja halikuwepo kwanza, lakini tulikuwa tunataka ile melody ya chorus tuje kumfanya na mwimbaji mwingine ndo aje kufanya kama alivyofanya G. Lakini ikanijia FA kutokana na topic yenyewe, yani ni topic imekaa kinjaanjaa na FA unajua ana uswahili wake fulani unajua.
Kweli.
Kwa hiyo nikaona na ilikuwa ni dream yangu kuja kufanya kazi na Mwana FA. Ni msanii ambaye namkubali sana. Ni msanii ambaye naye ukizungumzia Bongo Flava kuipeleka katika level nyingine kimashairi, ubunifu, yuko pia kwenye list.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nifanye na FA kutokana na aina ya topic yenyewe, na baada ya kufanya verse zetu FA akaniambia mwanangu, hizo hapa hamna mtu mwingine wa kupiga hii chorus, yani acha apige G kwa sababu ndo alikuwa na mood nayo. Kwa hiyo basi nikamcheki G, hana noma, akaja tukafanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri sana.
Okay.
Yeah.
Hii ni kama mara ya ngapi kufanya na Nahreel? Ni kama ya nne, ya tatu?
Yeah, Nahreel nimefanya naye hii mara nyingi, yani zaidi hata mara 7 8.
Nyingi sana. Okay.
Sababu wakati tangia huko kama kawa.
Yeah.
Yeah, tangia huko kama kawa nimefanya naye. Nilifanya naye huu muziki wakati iko kama kawa, nilifanya naye na Kabako, nikafanya naye Ball Player, Love Me, Rizwan, saizi Kidawa.
Okay.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye umemzoea sana.
Yeah, ni mtu
So sasa hivi kufanya, kwa sababu katika kipindi cha mwaka mmoja jina la Nahreel limekuwa kubwa sana, kwamba amekwisha fanya ngoma zingine ambazo zimeenda international sasa hivi kama Nana hiyo ya Diamond nini.
Yeah. Yeah.
Yeye mwenyewe ameimprove sana, yeye nusu nusu na nini.
Yeah, nusu nusu. Yeah.
Nahreel wa sasa hivi na wa nyuma, wa sasa hivi ukoje?
Yeah, Nahreel wa saizi ni mtu ambaye anaenda na trend. Yani ukienda kufanya naye ngoma pale anakushauri, yani anakwambia mwanangu, saizi tunaelekea dunia hii, au unataka nikupigie labda huku ambako tunahisi wewe unaona nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameanza kufocus kwenye nini kinaendelea kwenye industry ya music, sio Tanzania, dunia nzima, kwamba tufanye muziki ambao hata ukienda sehemu fulani mtu anasema yeah man, hizi ndo ngoma tunataka. Kwa hata mimi nilipofika pale, mimi nikamwambia nimefanya kazi na Dupi, namheshimu Dupi, lakini ni nataka tubadilishe, yani test kidogo. Na sitaki hata watu wajue tutafanya kitu ambacho watu walizoea nilikuwa nafanya naye, sababu hakuna utofauti sana. Kwa hiyo nahitaji unipigie kitu tofauti. Akaniambia fresh.
Na hata ukisikiza ile beat namna ameipiga, yani ni beat ambazo mi nimeimbia kwa mara ya kwanza.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Wewe ni miongoni mwa rappers ambao hawafanyagi mzaha kwenye video, au sio?
Yeah. Yeah.
Tegemea video hivi karibuni au itapita hivi hivi?
Video tutegemea hivi karibuni, ndo nimeanza kufanya fanya mipango ya video, lakini nitashoot hapa hapa, unajua, kutokana na target zangu mimi mwenyewe ambazo naziheshimu pia, sababu nyimbo ni za record ziko nyingi na mipango ya mimi kwenda kurekodi wanakofanya wenzangu, unajua, kutoka nje kidogo kupiga mavideo na nini, lakini ukiangalia idea ya Shem Lake ni kitu ambacho mi nimekiweka local, yani nataka, unajua, yani iwe kwa watu wangu wote, yani nisiwe na matabaka, sababu ni vitu ambavyo vipo kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wategemee video fulani hivi, yani ambayo mtu akiwa na stress na nini anaenda anaweka tu Shem Lake anaburudika, sababu atakutana na vitu fulani vya kina shemeji nini.
Au sio? Au sio? Sasa so mipango ikoje baada ya uchaguzi?
Yeah.
Sasa hivi watu wana hofu kidogo kuachia ngoma na nini.
Yeah, mi kuhusu kuhofu kuachia ngoma, sioni kama kuna sababu ya kuhofu, sababu muziki mzuri haunaga wakati, na siamini kama uchaguzi umeua vipindi vya entertainment kwamba hata vipindi vya entertainment havisikilizwi.
Mm. Mm. Vife na vyenyewe.
Yeah, hakuna, yani ni kazi nzuri, sema zile pressure tu za watu kuogopa na nini, lakini muziki unaenda.
Mm. Au sio?
Mimi nashukuru watu sababu leo ni siku ya tatu tangia Shem Lake itoke. Downloads zimekuwa nyingi sana.
Mm.
Watu wana tweet, wanaandika mistari na nini ndani ya siku 3. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu watu kimewaingia, unajua. Kwa hiyo mi sihofii sana uchaguzi as long as unawaletea watu kitu ambacho anafurahia na anaona yes, hiki kitu nilikuwa nataka na nini.
Okay.
Yeah.
Sasa Tanzania sio sehemu ambayo tumezoea kufanya kupata kolabo nyingi za aina hii.
Yeah.
Lakini wewe ni mtu ambaye unafanya sana. Kumbuka hata nyuma kina Quick, Ngwea, Sha, Barnaba, nani unafanya sana kolabo.
Ngwea. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa nini uko hivyo?
Kwa sababu sometimes inafika kipindi unaona kwa level ambayo nimefika na nafanya shows kibao, nazunguka mikoa kibao, yani sio level za kuapprove watu kwamba yo man I'm still the best, I can stand alone, you know.
Yeah, sure. Mm.
Inafika kipindi sasa inabidi tu wewe unachotakiwa kufanya ni kuwapelekea watu kitu kizuri waburudike, na muziki ni kushirikiana. Kwa hiyo inafika kipindi nafanya ngoma yangu, unaona hapa nahitaji kufanya na fulani, tutapata kitu kizuri na tuna check naye mzuka, tunapiga mzigo. Kwa hiyo collab kwa ajili tu ya kupata muziki mzuri kwa ajili ya watu, na sidhani kama ni mbaya, sababu tangia nimeanza nishafanya sana mwenyewe na zipo nyimbo ambazo nimerekodi mwenyewe, lakini kuna namna ya kuchange, unajua, na unashirikiana na watu, mnaleta kitu, anapata mawazo ya FA, anapata mawazo yako, anapata mawazo ya Jinako, anapata mawazo ya Barnaba, anapata mawazo yako, anapata mawazo ya Sha, anapata mawazo ya Quick, anapata ya Ngwea. Yani unafanya vitu fulani ambavyo watu wanaburudika zaidi, sababu kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha.
Mm.
Kwa hiyo sioni kama hakuna sababu ya kushirikiana.
Okay. Sasa.
Na nashirikiana kwa ajili ya kupata kitu bora.